Naoza kuna ujumbe wa serikali kidogo. Wasema kwamba nyavu ndogo ndogo za kusokota serikali haitaki zitumiwe kwa sababu ni kwa sababu huu, wasikia, huu ndio ushahidi. Sikia. Kwa hiyo tunaomba radhi, tunaomba tuwachukue kwa kamera. Wanasema hayo si mambo mazuri. Nisikilize, wasikia? Nisikilize kiongozi wangu. Wanasema hayo si mambo mazuri. Lakini siku zote unapofanya kitu bila ushahidi inakuwa unakwenda kuulizwa, sisi tuliwatuma mkafanya kazi fulani, je, ushahidi uko wapi? Na ushahidi wa sasa hivi sio maneno. Tuambie mtatusikiliza. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa tunaposema kwamba nyavu ndogo serikali inapigia vita, na sisi ilituma ili tuwa wajumbe tu wa kutoa hii taarifa kwamba nyavu ndogo haitaki, kwa sababu nyavu ndogo yankamata samaki aliye mkubwa na aliye mdogo, na serikali atakana akamate samaki aliye mkubwa, aliye mdogo achiliwe, kwa sababu kesho hajamkamata yule aliyekuwa mdogo, unakuja kumkamata kashakuwa mkubwa, ili kuendeleza maisha yako. Lakini yule mdogo ukimkamata leo, halafu vile vile ukisema naye pia simtaki, ukimgea, je, itakuwa tayari kushajenga? Ya bado hujajenga, kushabomoa. Na vile vile kwamba hii bahari ni rasilimali ya taifa, na pia kwa maana kama ni rasilimali ya taifa yatakana utumie wewe na vizazi vinavyo kuja. Je, wewe ukishaharibu, je, huyo anayekuja atakuja pata manufaa naye anahitaji? Kwa maana hiyo tunanasihiwa na tunaombwa kwamba nyavu ndogo tusiitumie. Hii ni taarifa na taaluma ambayo kwa tunaambiwa je kwa maana hiyo siku ambayo kwa serikali itaamua kwamba inaingia kazini, utakuja nikumbuka mimi, utasema ah, kuna mtoto fulani alikuja akaongea maneno haya.
Wajua
Serikali mwenyewe itatangaza, lakini huu ni ujumbe ambao kwa haya. Na pia vile haya
alafu na ujumbe wetu tupeleke sasa
ndio. Asante mheshimiwa, asante mheshimiwa.
Pelekea ujumbe huku tunazo nyumbani sipaka nyumbani.
Haya, pia jengine. Haya, pia jengine.